Kampuni ya Raphael Group Limited inafanya kazi kwenye mazao ya chakula ambapo kila mwaka tumekuwa tukipambana kuhakikisha tunaongeza zao moja baada ya jingine. Kampuni ilianza kwa kufanya kazi kwenye zao la mpunga, lakini mpaka sasa tuna mazao sita. Tunafanya kazi na zao la mpunga, tuna maharage, tuna karanga, tuna alizeti, tuna mtama, lakini pia kidogo tunafanya kwenye shughuli za mahindi. Kampuni imejikita sana sana katika kipengele cha kufanya kazi na wakulima wadogo wadogo. Mazao yetu mengi tunayoyanunua hatununui kwa watu wazalishaji ambao hawafuati mipangilio mizuri mashambani. Tunafanya kazi kwa mfumo wa kilimo cha mkataba na wakulima wadogo wadogo waliepo nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Tunafanya kazi takriban na wakulima zaidi ya 10,000 ambapo tuna wakulima kwenye mpunga, tuna wakulima kwenye zao la maharage, tuna wakulima kwenye zao la alizeti. Lakini pia kwa mazao ambayo ni mapya yakiwemo kama zao la mtama na mazao mengineyo, ndio tuko kwenye mikakati ya kuhakikisha sasa wakulima wanaunganishwa na kampuni, wanaizalishia kampuni, wanazalisha katika kiwango ambacho kina ubora na hatimaye sisi tuweze kuyafikishia masoko yetu bidhaa ambazo zinahitajika na zenye ubora wa kujitosheleza. Lakini katika kufanya mambo yote haya tumekuwa tunaisaidia sana jamii, maana nje na kuwa wanunuzi wakuu wa nafaka kutoka kwa wakulima, lakini tumekuwa tukiwaunganisha wakulima na taasisi tofauti. Kwa mfano, tunafanya kazi na wakulima wa mpunga katika bonde la Mbarali na tumesha waunganisha na benki ya NMB. Hivi sasa wanaweza kupata mikopo ya riba nafuu kutoka benki ya NMB na wakiwa wamemuweka Raphael Group Limited kama garanta wa mkopo, lakini na ndio mtu ambaye mwisho wa msimu anakuja kununua mazao. Kwa hiyo tumekuwa kwa namna moja ama nyingine tunahakikisha pamoja na kwamba sisi tunazidi kupambana kwenda juu, lakini hawa wakulima wadogo wadogo tunaofanya nao kazi katika mazao haya waweze pia kusogea kiuchumi na hatimaye tuwe na Tanzania mpya ambayo tunapozungumzia Tanzania ya kilimo na viwanda tuone kabisa wakulima wananufaika na mazao yanayozalishwa mashambani kwao.
Nini ambacho tunajivunia Raphael Group?
Kikubwa tunachojivunia kama Raphael Group ni ile hali ya kuwa kipekee. Sisi tukishapata mteja kwa mara ya kwanza ni vigumu sana mteja huyo kuondoka na kwenda kuzifuata bidhaa za aina hii tunazozalisha kwa mtu mwingine. Kikubwa ni kwamba tunakuwa na standard ya aina moja ya mazao yetu, na tukisema hii ni grade 1 itabaki kuwa grade 1 siku zote, hii ni grade ya pili itabaki kuwa grade ya pili siku zote. Ukimwambia mtu unampelekea mchele wa grade ya kwanza, wakati mwingine ukampelekea mchele wa grade ya pili, unaweza ukakuta anakuambia kabisa naona kuna utofauti. Lakini kitu ambacho tunajivunia sisi ni kuwa na standard na kuwa unique katika uzalishaji wa bidhaa zetu.